Karibu katika awamu ya kwanza ya kipindi chetu cha Dawati la Lugha, na awamu hii tutazungumzia swala zima la sarufi, mabadiliko katika utaini na isimu jamii. Vile vile ningependa sana kuzungumzia yale maombolezo yanayoendelea na mauko ya Mwalimu Benosa. Mwalimu Benosa amekuwa mwalimu wa shule ya upili ya wasichana ya Nairobi, ya Moi kule Nairobi, na amekuwa akitukuza Kiswahili kwa mapana kabisa. Alifariki dunia katika ajali ya barabarani iliyotendeka katika barabara kuu ya kutoka Nairobi kufika Nakuru. Tuwaitakia familia, tuiambia pole familia ya Mwalimu Benosa. Amekuwa na familia changa, watoto wawili, mke mchanga, na najua familia inaomboleza. Vile vile nilitaka sana kuzungumza na Bwana Malata ingawaje sikumpata. Kiutangulizi, naitwa Mwalimu Onyango, mwalimu wa Kiswahili katika shule ya upili ya Buchifi, mwakilishi na msimamizi wa kundi la uchapishaji la Dira Series. Leo hii ningependa tuzungumzie sarufi na matumizi ya lugha pamoja na isimu jamii, masuala ambayo yamebadilika katika utaini huo. Lakini kabla sijalizungumzia swala hilo, nataka kumtakia mwanafunzi aliye nyumbani, mwalimu anayepumzika, namtakia likizo njema ya siku mbili au tatu hivi. Wanafunzi watarejea shuleni Jumatatu. Kwa hivyo nakutakia likizo njema, karibu tuweze kuandamana sako kwa bako hadi mwisho wa wasilisho hili. Mwanafunzi aliye nyumbani na hata mwalimu anafaa kujifunza swala hili. Kuna vipengele vitatu, kuna makundi matatu, kuna sehemu tatu kuu za utaini wa Kiswahili. Kwanza kuna utaini wa insha, kuna utaini wa matumizi ya lugha, vile vile kuna utaini wa fasihi. Mwalimu anapotekeleza kazi hiyo na mwanafunzi anapojiandaa kulisukuma gurudumu hilo, anafaa kuhakikisha kwamba hakuna sehemu ambayo anaiacha. Ni lazima ahakikishe kuwa sehemu ya insha imekabiliwa vilivyo, sehemu ya sarufi imekabiliwa vilivyo, sehemu ya fasihi imekabiliwa vilivyo. Katika awamu ya pili utakuwa naye Mwalimu Otieno Joseph kutoka shule ya upili ya Mseto ya Mtakatifu Yusufu kule Mumias. Atakuwa nawe akichambua hadithi ya Ndoto ya Mashaka akiwa na kaka Dalmus Sakali. Kuna insha 10 ambazo zimetainiwa kufikia sasa za kiuamilifu. Naweza kutaja chache kati yazo. Kwanza kuna barua rasmi, mahojiano, ripoti, kumbukumbu, memo, mazungumzo na nyingine 4. Insha hizi kumbuke kwamba zinarudiwa rudiwa kutainiwa. Kwa hivyo mwanafunzi wa kidato cha 4 anayejiandaa kufanya mtihani mwakani mwezi Machi anafaa kujua kuwa hizo insha zipo na idadi yazo ni 10 ambazo hurudiwa rudiwa katika swali la kwanza. Mwanafunzi vile vile afunzwe namna ya kuwasilisha mawazo yake vizuri kihoja katika swali la insha la pili. Swali la methali vile vile wanafunzi wafunzwe namna ya kuandika visa vya kusisimua kuhusu methali waliopewa. Na tatu, wanafunzi pia waelekezwe zaidi katika swala zima la insha za mdokezo, insha za kwanza na insha za kukamilisha. Sarufi imetainiwa kwa kipindi kirefu sana, na lengo la utaini wa matumizi ya lugha na sarufi ya Kiswahili ilikuwa kuhakikisha kwamba kila Mkenya angalau ampata maarifa ambayo atayatumia katika uwasilishaji wake anapo labda akitafuta ajira popote pale, lazima ajue namna ya kuzungumza Kiswahili, kwa kuwa enzi zile za ukoloni Kiingereza kilizungumzwa kwa wingi, kwa sababu mkoloni aliwafunza sana Wakenya Kiingereza na Kiswahili kikaanza kufa. Ndiposa Serikali ikahakikisha kuwa somo la Kiswahili linatainiwa kama somo la lazima katika shule za msingi, shule za upili na hata walimu wanasomea masuala ya Kiswahili vyuoni, taasisi za elimu na vile vile katika kozi nyingine watu au wale wanaojifunza wanashughulikia masuala hayo. Kwa hivyo ni muhimu kuhakikisha kuwa umejiweka tayari kama mwanafunzi, umejiweka tayari kama mwalimu kuhakikisha kwamba kila kitu kishwari. Katika awamu hii vile vile ningependa sana mwanafunzi ajibu maswali ambayo yatapeperushwa hewani moja kwa moja sasa hivi na mwelekezi wetu Hiran Mugaisi. Hayo maswali yanahusu mambo ambayo yamebadilika katika utaini, na yule mwanafunzi yeyote ambaye atayajibu maswali hayo vizuri inavyohitajika atatuzwa nakala ya Bahari ya Sarufi, kitabu cha maswali ya kisasa, utaini wa kisasa kutoka Dira Series. Swali hilo litakapopeperushwa utalinakili kama mwanafunzi na uandike majibu. Majibu hayo uyatume katika nambari ya simu kupitia mfumo wa WhatsApp 0707 311 302. Mwanafunzi mpendwa, hayo ni maswali yako mawili. Andika sentensi zifuatazo kulingana na maagizo. Shairi hilo lilikaririwa vizuri na wengi wakafurahi. Badilisha vitenzi, kuna tatizo la chapa pale. Badilisha vitenzi vilivyopigiwa mstari kuwa nomino. Shairi hilo lilikaririwa vizuri na wengi wakafurahi. Neno lililopigiwa mstari la kwanza ni lilikaririwa, la pili ni wakafurahi. Badilisha hiyo sentensi, inakili, kisha upige picha na utume jibu lako katika nambari ya simu 0707 311 302. Yule mwanafunzi atakayeibuka mshindi atatuzwa nakala ya Bahari ya Sarufi kutoka Dira Series Jumamosi ijayo. Swali hilo la pili mwelekezi ni la shangazi. Shangazi alisuka, hilo neno suka liandike katika hali ya kutendata, kauli ya kutendata. Kisha alisuka mkeka na kumfanya mtoto anywe chai. Andika neno anywe katika kauli ya kutendesha. Andika majibu hayo mawili na utume katika nambari ya simu unayoiona kwenye kioo cha televisheni yako. Kisha mwishoni tutasoma majibu na tuweze kumtambua yule ambaye ni mshindi wetu wa leo. Jambo la kwanza kutokana na hayo maswali ni kauli mbili ambazo hazijazungumziwa sana na walimu. Kuna kauli ya kutendata na kauli ya kutendama. Mwanafunzi anayejiandaa kufanya mtihani au mtu anayejifunza lugha ni lazima agundue kwamba zaidi ya kauli hizo ambazo zimetainiwa kwa muda mrefu, kauli ya kutenda, kauli ya kutendesha, kauli ya kutendesheana, kauli ya kutendea na kadhalika, ajue kuwa kuna kauli nyingine ya kutendata pamoja na kauli ya kutendama. Haya ni mambo mawili ambayo yanafaa kuangaziwa zaidi na mwalimu na mwanafunzi wanapokamilisha sehemu hiyo ya sarufi na matumizi ya lugha. Kwa hivyo hizo kauli mbili ziongeze katika kamusi yako ya Kiswahili ili uweze kupata maelezo zaidi. Kauli ya kutendata inahusisha nini? Kauli ya kutendama inahusisha nini? Miundo ya maneno katika kauli hizo ni swala ambalo ni muhimu. Jambo la pili ambalo ningependa kuzungumzia kama sehemu ya mabadiliko katika utaini wa sarufi na matumizi ya lugha ni swala la miundo ya maneno katika ngeli mbalimbali. Miundo ya maneno katika ngeli mbalimbali. Tunapofunza darasani, mwanafunzi anayenitazama na mwalimu, tunapofunza darasani tunawafunza wanafunzi maana ya neno ngeli. Ngeli ni nini? Kundi la nomino zilizo na sifa sawa.
Kisha tunaenda moja kwa moja kwa kutaja mifano ya ngeli za Kiswahili: ngeli ya awa, ngeli ya lia, ngeli ya uzi, ngeli ya izi na kadhalika, na ngeli nyingine nyingi sana. Kile tunachosahau katika maandalizi yetu na katika ufunzaji wetu ni miundo ya maneno katika zizo hizo ngeli. Kwa mfano, ngeli ya awa, ngeli ya awa ina mifano mbalimbali ya maneno. Kwa mfano, tutataja maneno matano ya ngeli hiyo ya awa. Mfano wa kwanza ni mtoto. Neno mtoto linapatikana katika ngeli ya awa. Mtoto, wingi ni watoto. Tuweza kutaja ngeli nyingine, mwalimu. Neno mwalimu, wingi ni walimu. Neno lingine ni kipepeo. Kipepeo, wingi ni vipepeo. Kisha tunaweza kupata neno ng'ombe. Mfano mwingine, wingi ni ng'ombe. Wingi wa ng'ombe ni ng'ombe. Kisha neno daktari, wingi ni madaktari. Kutokana na haya maneno ya Kiswahili yaliyo katika ngeli ya a wa, utapata kuwa maneno haya na vyanzo sawa, sura sawa, na katika kila kundi utapata kuwa kuna utofauti fulani, na waweza kutoa mifano zaidi. Kwa mfano, neno mtoto, herufi inayoanzisha neno mtoto ni ma, kisha wingi ni wa, sawia na mtu, wingi ni watu. Kwa hivyo kuna ma, wingi ni wa, kisha mwa, wingi ni wa vile vile. Hii ni alomofu. Mwa ni alomofu ya ma katika huu muktadha, lakini suala la alomofu hatulifunzi katika shule za upili, lapatikana katika vyuo vikuu na taasisi nyingine za elimu. Kisha kipepeo, wingi ni vipepeo. Kuna neno lingine kitatange, wingi ni vitatange na kadhalika. Neno ng'ombe, wingi ni ng'ombe. Neno daktari, wingi ni madaktari, kumaanisha kuwa unapoliandika neno hili katika wingi unaambisha kiambishi ma awali. Kwa hivyo miundo ya maneno mbalimbali katika ngeli hii kama ulivyoona ni ma na wa. Kwa hivyo utaandika ma, muundo wa kwanza ni ma na wa, ukatoa mfano mtoto, watoto, na ma na wa. Huu ni muundo wa kwanza. Muundo wa pili wa nomino katika ngeli hizo ni mwa na wa, mwa na wa. Kisha muundo wa tatu wa nomino katika ngeli ya ki ya awa ni ki na vi, kipepeo, vipepeo. Waweza kutoa mfano mwingine wa maneno katika kategoria hiyo. Kisha muundo mwingine ni wa nomino zisizochukua viambishi katika wingi. Nomino zisizochukua viambishi katika wingi, hizo nomino. Kisha mwisho kuna nomino zinazochukua kiambishi wa ma katika wingi. Kuna maneno kwa mfano daktari, madaktari, dereva umoja, wingi unaambisha ma katika neno dereva, kisha utakuwa na neno madereva. Kwa hivyo kuna kapa katika umoja na wingi ni ma, ma katika wingi. Kwa hivyo nimeutumia mfano huu mmoja kukueleza kwamba kando na kufahamu ngeli ya neno, hili neno limo katika ngeli gani, mifano mingine ya maneno ni ipi, kuna hiki kipengele cha miundo ya maneno katika ngeli mbalimbali. Jambo la tatu ambalo linataini mabadiliko katika utaini wa sarufi ni swala la mstari.
Nimesema kwanza nimetaja kutendata, kutendama, pili miundo ya maneno katika ngeli ya awa, kisha tatu kuna matumizi ya mstari katika uchanganuzi wa sentensi. Baraza la Mitihani linasisitiza umuhimu wa mstari katika uchanganuzi wa sentensi. Ni vipi ambavyo wanafunzi wanaweza kuchanganua sentensi kwa kutumia mbinu ya mstari au mtindo wa mstari. Jambo la kwanza ambalo ninaomba walimu na wanafunzi wafahamu kuwa katika uchanganuzi wa sentensi kuna mifumo au njia tatu kuu za kuchanganua. Njia ya kwanza ni ya matawi ambayo wanafunzi hufunzwa sana na wanaielewa. Njia ya pili ni ya jedwali. Kisha tatu kuna njia ya vishale au vistari. Njia ya nne, kunradhi, ni nne si tatu, ni njia tatu. Ya nne sasa ambayo imebuniwa na Baraza la Mitihani, ukiangalia mtaala wa elimu, ukiangalia silabasi ya Baraza la Mitihani, kuna njia ya nne ya uchanganuzi wa sentensi ambayo tunaita njia ya mstari. Njia hii ya mstari ya uchanganuzi ni tofauti na hiyo njia nyingine ambayo wengi wanafahamu kama vistari. Kwa mfano, tutatoa mfano mmoja wa sentensi. Mwalimu amemzawidi mwanafunzi. Mwalimu amemzawidi, si amemzawadi, amemzawidi mwanafunzi wake. Mwalimu amemzawidi mwanafunzi wake. Mwalimu amemzawidi mwanafunzi wake. Ikiwa hukuanza nasi kwa pamoja tulipoanza dakika 20 zilizopita, ni Mwalimu Onyango nawasilisha sehemu ya kwanza ya dawati la lugha, mabadiliko katika utahini wa sarufi na matumizi ya lugha. Kisha awamu ya pili itakuwa ya fasihi ya kaka Dalmas na Mwalimu Otieno watazungumzia hadithi ya Ndoto ya Mashaka. Na shughulikia suala la sarufi, nimeangazia kauli ya kutendata na kutendama, nimeangazia kile kipengele cha miundo ya maneno katika ngeli mbalimbali. Kisha tatu nazungumzia mtindo wa uchanganuzi wa sentensi ambao ni mstari, tofauti kati ya vistari na mstari kama linavyohitaji Baraza la Mitihani. Katika vistari, mtindo tunaofahamu ni ule wa kufahamu hii ni sentensi ya aina gani, sentensi sahili, mwalimu amemzawidi mwanafunzi wake. Kwa hivyo utaanza sentensi, kundi nomino na kundi tenzi. Katika kundi nomino kuna nomino pekee ambayo ni mwalimu, utaiandika nomino yenyewe ambayo ni mwalimu. Kisha kundi tenzi ambalo ni kitenzi amemzawidi, kisha nomino na kivumishi. Kitenzi, nomino na kivumishi. Mtindo huu wa uchanganuzi ndio tunaoita mtindo wa vistari. Katika mstari unaandika sentensi kwa mstari mmoja, unapanga vile viambajengo katika mstari mmoja. Mfano, sentensi yetu tutaandika kundi nomino, kisha kundi. Utaanza kwa kutaja kundi nomino lenyewe, si lazima uandike herufi sa. Kundi nomino, mabanoni nomino, kisha kundi tenzi, kitenzi, nomino na kivumishi. Huu ndio mstari ambao umetainiwa kwa miaka miwili, mwaka wa 2019 na 2020. Ni tofauti na mtindo wa vistari 2018 na 19. Ni tofauti na vistari. Kwa hivyo Unapokuwa shuleni, unapokuwa darasani, mwalimu, mwanafunzi, hebu tusisitiziane kuhusu tofauti kati ya vistari na mstari kama mitindo ya uchanganuzi wa sentensi. Nne, swala la nne nataka kuzungumzia virai. Ukumbuke kwamba tunaangazia mabadiliko yaliyo katika utaini wa matumizi ya lugha katika KCSE. Ni wapi ambapo wanafunzi wanapotokea na ni kipi ambacho walimu hawasisitizi? Kabla hatujaendelea, ningependa sana swali letu lirejeshwe ili labda yule ambaye hakuwa ameliandika aliandike, kisha atume mwanafunzi mpendwa na kile hayo maswali mawili, kisha utume majibu yako mawili kwa nambari 0707 311 302. Yule ambaye atatupa majibu ambayo ni sahihi tutamtuza nakala ya Bahari ya Sarufi katika kipindi chetu kijacho. Tutamtangaza mshindi wa leo, lakini tutamtuza Jumamosi ijayo saa na wakati kama huu. Shairi hilo lilikaririwa vizuri na wengi wakafurahi. Badilisha vitenzi vilivyopigiwa mstari kuwa nomino. Kisha pili, shangazi alisuka. Neno suka andika katika kauli ya kutendata, lakini liwe katika sentensi mpya. Mkeka na kumfanya mtoto anywe, andika anywe katika kauli ya kutendesha. Kisha pale mwisho chai. Andika majibu yako mawili, yapige picha, kisha uyatume katika nambari ya simu unayoiona katika televisheni yako. Swala la nne ni virai. Hivi virai si mara ya kwanza kutainiwa, vimetainiwa kwa muda mrefu sana, na wengi wa wanafunzi baadhi wamekuwa wakipata majibu sahihi, wanafunzi wengine wamekuwa wakifeli. Kuna jambo tofauti ambalo nataka tulizungumzie kuhusu virai hivi. Sitafunza aina za virai kwa sababu sote tunafahamu aina za virai. Kuna kirai nomino, kuna kirai kivumishi, kuna kirai kitenzi, kuna kirai kielezi, kisha kuna kirai kihusishi. Hizi ni aina tano za virai. Hizi herufi zinazowakilisha zinakubaliwa katika baraza la mitihani, hata zinakubaliwa katika uchanganuzi wa sentensi. Waweza kuchanganua sentensi vile vile kwa kutumia hizi herufi wakilishi. Kuna sentensi kwa mfano, mwandishi ameandikiwa barua ndefu na mwajiri wake. Mwandishi ameandikiwa barua ndefu na mwajiri wake. Katika swali hili ukiulizwa kuainisha virai katika shairi hili, si shairi, katika swali hili mwandishi ameandikiwa barua ndefu na mwajiri wake. Wengi hupigia mstari barua na mwajiri na kudai kuwa barua ni si kirai. Tutumie mfano huu katika shamirisho, kisha virai nitatoa mfano mwingine. Ukiulizwa kuainisha shamirisho katika mwandishi ameandikiwa barua ndefu na mwajiri wake, neno barua si shamirisho kipozi, si shamirisho kipozi, na neno mwajiri si shamirisho kitondo. La. Katika mwaka 2017 swali hili lilitainiwa, swali sampuli hii lilitainiwa, ule mkufu wa shaba, umu amenuliwa mkufu wa shaba. Wale walimu wanaokumbuka karatasi hiyo wanaelewa ninachozungumzia. Wakati huo wanafunzi walikubaliwa kutumia Kuainisha mkufu pekee bila shaba kama shamirisho, lakini mabadiliko yapo kwa vile neno barua lina maelezo yake. Kwa hivyo shamirisho hapa ni barua na neno ndefu. Ukipigia mstari barua bila ndefu utanoa, na ukipigia mstari neno mwajiri bila wake utanoa. Kwa hivyo tunasema nini kuhusu swala la nne la shamirisho? Kwamba iwapo umebainisha shamirisho katika sentensi na shamirisho hiyo ina kivumishi chake au vivumishi viwili, kwa mfano barua au mwajiri, ni lazima ujumuishe hicho kivumishi katika neno unalolitaja, lile neno husika, vinginevyo utanoa. Kile nilichotaka kusisitiza tano kuhusu virai ni kuwa kirai kihusishi, unapopigia mstari kirai kihusishi, na najua wanafunzi wa kidato cha nne na cha tatu wengi washakamilisha sarufi. Labda ni kazi ambayo haitawafaa wanafunzi wa kidato cha kwanza na cha pili. Unapopigia mstari kirai kihusishi katika sentensi, kwa mfano paka amejificha nyuma ya meza. Kuna wanafunzi walio na mazoea ya kupigia mstari nyuma ya kisha kuainisha kama kirai kihusishi. Paka amejificha, paka amejificha nyuma ya meza. Kirai kihusishi katika sentensi hii si nyuma ya. Nyuma ya ni kihusishi. Kirai kihusishi ni nyuma ya meza, bali si nyuma ya, namna ambavyo wanafunzi wengi hufanya. Kirai kitenzi huanzia kwenye kitenzi cha kwanza katika sentensi hadi mwishoni mwa sentensi hiyo. Kirai nomino huwa subject, kile kiima, nomino inayotangulia inayojitokeza mwanzoni. Na kirai nomino si hiyo nomino pekee, ni nomino na kile kivumishi kinachoambatana na nomino hiyo. Kundi nomino ni sawa na kirai nomino. Kundi tenzi ni sawa na kirai kitenzi. Kwa hivyo hiyo mada ya virai si ngumu. Hebu jifunze maswala zaidi kuhusu swala zima la virai. Labda niweze kuangazia mambo mawili matatu ambayo nimepokea. Kuna mwanafunzi hapa Edwin Cheboi anasema jibu la swali la kwanza ni shangazi alisukuta mkeka na kumnywesha mtoto chai. Alafu la kwanza hajalijibu. Kuna mwanafunzi mwingine anaitwa, hebu kumbuka kuandika jina. Naona jina la utani la WhatsApp ni Siogi na Siogi. Anafurahisha sana mwanafunzi huyu. Hajaandika hizo sentensi zake vizuri, ametaja tu ukariri kisha furaha, akaandika jibu la pili alisukata na nywesheka. Tafadhali hakikisha umeandika jibu lako kikamilifu ili uweze kupewa zawadi kutoka Dira Series ya Bahari ya Sarufi. Kuna mwanafunzi hapa anajiita Anoni. Anoni anaitwa Mesha Komondi kunradhi. Amelijibu swali moja, anasema hilo la kwanza, ukariri huo ulikuwa mzuri na ukaletea wengi furaha. Hajajibu swali la pili la shangazi na mkeka wake. Kuna mwanafunzi mwingine hapa anaitwa Agneta Yabisi kutoka shule ya wasichana ya Moi Girls kule Eldoret. Anasema jibu la swali la kwanza ni furahisha. Hey, jibu halieleweki. Na sokota na nywesha. Mbona tusiandike majibu sahihi? Jibu lako lafaa lianze kwa shairi hilo au namna unavyoweza, lakini iwe sentensi kamili. Swali la pili, shangazi alisuka na kadhalika.
Andika majibu yako katika sentensi nzima, usiandike majibu ambayo ni nusu nusu. Naona jumbe nyingi hapa za wanafunzi mbalimbali kutoka katika shule mbalimbali, lakini kufikia sasa sijamuona yeyote ambaye ameandika hilo jibu namna linavyofaa kuwa, hayo majibu mawili. Mwanafunzi anatuma ujumbe mfupi, anasema ni Tenoi kutoka Marakwet, anasema tafadhali mwalimu, sisitiza zaidi kwa virai, sijui be wala te. Ni Tenoi kutoka Marakwet. Labda mwanafunzi Tenoi ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza au cha pili, na ikiwa ni cha tatu au cha nne, ni lazima arejelee sehemu ya virai vizuri. Nimekutajia tu kiufupi, nisema kwamba kuna virai, kuna aina tano za virai: kirai nomino, kirai kielezi, kirai kivumishi, kirai kihusishi na kirai nomino, kirai kivumishi, kirai kitenzi, kirai kielezi na kirai kihusishi. Hizi ni aina tano za virai ambazo tafadhali mwanafunzi Temoi angazia makala ya virai ili uweze kuimarika zaidi, na tukikutana katika vipindi vijavyo labda tutaweza kusisitizia masuala tu muhimu kuhusu virai. Kisha kuna mada nyingine ambayo mada ya sita ambayo imepokea labda mabadiliko mengi sana, imeshuhudia mabadiliko na pia imeangaziwa sana katika utahini wa mitihani ya sarufi na matumizi ya lugha. Sehemu hiyo ni ya sentensi tata. Sentensi tata. Hii sehemu hupuuzwa sana katika ufunzaji wa kawaida wa Kiswahili katika madarasa. Walimu hawapati labda makala kuhusu sentensi tata na kadhalika. Sentensi tata haina uhusiano na vitate. Tuanzie hapo. Sentensi tata haina uhusiano wowote na vitate. Sentensi tata ni sentensi iliyo na maana zaidi ya mbili. Maana zaidi ya mbili. Maana zaidi ya mbili. Sentensi iliyo na maana zaidi ya mbili kwa kimombo ni ambiguous sentence, huitwa sentensi tata. Na sentensi hizi hujitokeza katika misingi mbalimbali. Kwa mfano, matumizi ya vivumishi ake, matumizi ya kihusishi au kiunganishi na. Kwa mfano, tuliitwa na baba. Tuliitwa na baba. Tuliitwa na baba. Waweza kuulizwa, andika maana mbili za sentensi ifuatayo. Tuliitwa na baba. Maana ya kwanza ni ipi? Kisha maana ya pili ni ipi? Sentensi iliyo na maana zaidi ya moja ni maana zaidi ya moja au mbili au tatu na kadhalika huitwa sentensi tata. Kwa mfano hii tunatathmini matumizi ya na hapa. Kwa mfano tuliitwa na baba. Kwanza ni dhana ya pamoja, pamoja na. Sasa utaandika pamoja na, usiandike maelezo marefu. Katika sarufi hatuhitaji maelezo marefu sana. Kwa hivyo utaandika tuliitwa pamoja na baba, kisha pili ni baba aliyetuita. Ni baba aliyetuita. Baba aliyetuita. Kuna sentensi nyingine zilizo na maana zaidi ya nne. Kwa mfano ile sentensi ya KCSE ni ya Medi. Medi alisema kuwa atawarithisha. Medi atawarithisha, alisema kuwa atawarithisha nyumba yake. Atawarithisha, wajua kurithisha kitu, atawarithisha nyumba yake. Sentensi hii ina maana nne. Maana ya kwanza, na maana hizo zinajitokeza zinatokana na matumizi ya kiambishi hapa Hiki kiambishi wa na matumizi ya hiki kivumishi cha umilikaji yake. Maana ya kwanza ni ipi? Wale watakaorithishwa. Medi atawarithisha, atawaa nyinyi wasemewa, nyinyi ambao ni wasemewa. Kisha pili, atawaa watu wengine. Medi atawarithisha nyumba yake. Maana ya kwanza ni wa nyinyi, nafsi ya pili wingi nyinyi. Maana ya pili ni watu wengine, nafsi ya tatu wingi. Kisha nyumba yake, hapa kuna neno yake. Maana ya kwanza ya yake ni nyumba ya Medi. Pili ni nyumba ya mtu mwingine, nyumba ya Medi na nyumba ya mtu mwingine. Kwa hivyo ni muhimu mwalimu na mwanafunzi wanapofanya kazi yao darasani, kando tuna kujifunza vipengele vya kawaida vya utaini, ni lazima pia wasisitize masuala haya ya sentensi tata na masuala mengine ambayo tutashughulikia. Nataka kukamilisha kwa kuangazia swala la saba ambalo pia limeshuhudia mabadiliko makubwa katika utaini, ni sehemu ya sauti. Hizi sauti kwa kawaida zimekuwa zikitainiwa vipi? Zimekuwa zikitainiwa moja kwa moja. Kwa mfano wa mtihani wa mwaka wa 2015 ni vipi ambavyo sauti zilitainiwa 2017. Mfano, andika tofauti moja ya sauti zifuatazo: cha na ja, sa na sha, wa na ya, nga na na. Ni mfano tu wa swali sampuli ya mtihani wa mwaka wa 2017. Lakini unapoangazia sasa utaini wenyewe na namna ambavyo umebadilika miaka minne mitano baadaye, utaulizwa swali la aina hii: andika maneno yenye miundo ifuatayo: kipasuo siguna cha kaakaa laini, irabu ya nyuma kati, kipasuo guna cha masine na irabu ya mbele juu. Kwa hivyo na maana gani ninapozungumzia swala hilo la sauti? Tumeondoka, baraza la mitihani limepiga hatua, halizungumzii tena andika sifa za sauti pa ili mwanafunzi apate alama za bwerere, aseme pa ni kipasuo cha midomo na ni siguna. Sasa hivi anaambiwa andika neno. Hebu andika. Yule mwanafunzi anayetufuatilia kwa makini ana kalamu na karatasi, andika swali hili, andika neno, andika neno lililo na mpangilio ufuatao wa sauti. Mpangilio ufuatao wa sauti: irabu ya nyuma juu, irabu ya nyuma juu, kisha kipasuo guna cha midomo, guna cha midomo, irabu ya chini kati, irabu ya chini kati, irabu ya nyuma wastani, nyuma wastani au nyuma katikati. Neno lako lafaa kuwa na sauti nne, irabu tatu na konsonanti moja. Irabu ya nyuma juu, kipasuo guna cha midomo, irabu ya chini kati na irabu ya nyuma wastani. Hilo ni neno gani? Najua ni mimi pekee ninayefahamu jibu, ama nitamwachia mwalimu Otieno aje atupe neno hilo katika awamu ya pili. Neno hilo irabu ya nyuma juu ni ipi? Nyuma juu ni u, kisha kipasuo guna cha midomo ni ba, irabu ya chini kati ni a, kisha irabu ya nyuma wastani Ni o. Jibu letu ni ubao. Nataka uone namna baraza la mitihani linavyowatatiza wanafunzi. Matakwa ya baraza au lengo kuu ni kuhakikisha mwanafunzi aweza kutenda, anaweza kutenda, si kuulizwa sifa tatu za irabu u au sifa mbili za irabu za konsonanti za na kadhalika. Kwa hivyo ni muhimu mwanafunzi aweze kuangazia swala hilo na ajifunze zaidi, ajue kwamba linawasilishwa. Tutakuwa na awamu ya pili ya utahini wa sarufi, mabadiliko katika utahini wa sarufi ya KCSE katika kipindi chetu cha juma lijalo, Jumamosi sana wakati kama huu. Kwa dakika mbili tatu niweze kumtajia tu mwanafunzi masuala ambayo yanasisitizwa zaidi katika isimu jamii. Jambo la kwanza ambalo linasisitizwa zaidi ni sifa za lugha katika miktadha mbalimbali, na hutoulizwa swali la moja kwa moja. Hutaulizwa fafanua sifa tano za sajili ya matanga. La, ni lazima upewe kile kifungu, au kama si kifungu kisha utambue sajili, utaulizwa swali la aina hii. Kwa mfano, mwalimu wenu alipokuwa akiwahutubia katika hafla fulani, wengi wa wanafunzi walipiga kelele, wengine walisinzia na wengine walikuwa wakijisomea vitabu mbalimbali. Andika sifa 10 za lugha iliyokuwa ikitumiwa na mwalimu. Kwa hivyo hiyo sehemu ya sifa za lugha katika miktadha mbalimbali isisitizwe miongoni mwa walimu na miongoni mwa wanafunzi. Usije kusahau namna ya kutambua sajili na namna ya kufafanua vipengele husika. Jambo la pili katika isimu jamii na ambalo limesisitizwa hapo awali na bado natumai lipo ni kaida za lugha, matumizi ya lugha, mambo yanayoathiri matumizi ya lugha katika miktadha mbalimbali, mambo yanayoathiri matumizi ya lugha, zile kaida za lugha. Kwa mfano, mabadiliko katika matumizi ya Kiswahili yanategemea mambo gani? Nikiwa studioni nazungumza Kiswahili sanifu, nikiwa kule nje na marafiki zangu kina Otieno nitazungumza, tutachanganya ndimi na masuala ya aina hiyo. Kwa hivyo mwanafunzi ajifunze zile kaida za lugha, ni vipi ambavyo mazingira yanaathiri matumizi ya lugha. Usiseme kuwa lugha hutofautiana katika mazingira tofauti tofauti, watu wa umri tofauti wanatofautiana kilugha. La, hakikisha kwamba unataja vile vipengele vinavyoathirika na mazingira. Kwa mfano, swala la kasi ya lugha inayotumiwa, uteuzi wa msamiati huathiriwa kulingana na muktadha au yale mazingira na kadhalika. Kisha swala la mwisho katika isimu jamii ambalo ningependa usisitize sana ni hadhi ya lugha. Masuala ya lugha ya taifa, sifa na umuhimu, lugha ya kimataifa, lugha sanifu, masuala ya usanifishaji. Tafadhali hakikisha kuwa umeyapitia ili uhakikishe kwamba umeboreka, usije ukaachwa nje. Sehemu ya pili ya kipindi hiki tutakuwa nayo sehemu ya pili ya mada hii ya sarufi na matumizi ya lugha tutakuwa nayo Jumamosi ijayo kuanzia saa 4 hadi saa 5. Tuangazie zaidi vipengele vinavyoshughulikiwa sasa hivi vya sarufi, matumizi ya lugha pamoja na isimu jamii. Mwanafunzi hapa anaitwa Mesha Komondi, yule ambaye amejibu swali moja. Nimezipata jumbe nyingi sana za wanafunzi hapa, na baadhi yazo inaonekana kuwa wanafunzi ni kama hawaelewi namna ya kujibu maswali yetu. Kwa hivyo nitoe jibu la swali la kwanza. Shairi hilo lilikaririwa vizuri na wengi wakafurahi. Badilisha vitenzi vilivyopigiwa mstari kuwa nomino. Jibu ni kukaririwa kuzuri kwa shairi hilo. Kukaririwa kuzuri kwa shairi hilo kuliwapa wengi furaha. Kuliwapa wengi furaha. Kukaririwa kuzuri kwa shairi hilo kuliwapa wengi furaha. Kwa hivyo neno lilikaririwa tumeligeuza likawa nomino ya kitenzi jina kukaririwa. Kisha Wengi wakafurahi. Neno wakafurahi tumelibadilisha tukasema kuwapa wengi furaha. Swali la pili, shangazi alisuka kauli ya kutendata mkeka na kumfanya mtoto anywe chai. Jibu ni shangazi alisokota mkeka na kumnywesha mtoto chai. Shangazi alisokota mkeka na kumnywesha mtoto chai. Kwa hivyo hayo ndiyo majibu ya swali letu la leo. Sijamuona mwanafunzi yeyote ambaye ametoa jibu linalohitajika. Kwa hivyo tutajaribu tena Jumamosi ijayo tuweze kuona iwapo wanafunzi watalijibu vizuri au la. Kufikia hapo sina budi kulikunja jamvi letu la awamu ya kwanza ya dawati la lugha darasani. Mada yetu imekuwa utahini wa sarufi na matumizi ya lugha na mabadiliko yaliyoshuhudiwa hasa katika sehemu hiyo pamoja na isimu jamii. Ningependa kumkaribisha Mwalimu Otieno na kaka Dalmus ambao najua nazisikia sikia sauti zao wakibishana bishana kule nje. Kwa hivyo utaandamana nao sako kwa bako kuanzia hapo katika awamu ya pili, Ndoto ya Mashaka, hadithi ya Ndoto ya Mashaka katika Tumbo Lisiloshiba na hadithi nyingine. Ni Mwalimu Onyango kutoka shule ya upili ya Buchifi, mkuu wa somo la Kiswahili na mkurugenzi wa Dira Series. Iwapo ungependa kuvipokea vitabu vyetu vya Kiswahili vingi na kazi nyingi za Kiswahili, usisite kutupigia simu katika nambari 0707 311 302, 0707 311 302. Tukutane Jumamosi ijayo. Mola awe nasi sote, atuepushie majanga. Shukran.